Ahadi imetimia. Tuambie kwanza, ilikuwa inawapa ugumu kiasi gani kwenda kutimiza ahadi hii, kwa sababu mlikuwa mmeahidi na sasa ikawa kuna changamoto za hapa na pale, mabondia waliopata ni hawa.
Moja ya kitu pekee kizuri zaidi ni kutimiza ambacho umekiahidi, na hakuna jambo rahisi siku zote, kila jambo lina ugumu wake. Njia pekee iliyopelekea sisi kukamilisha haya kwa wepesi zaidi ni vile ambavyo tumejipanga kwa uzuri zaidi. Maandalizi mapema kabisa ndio njia pekee iliyopelekea kuyakamilisha haya kwa wepesi zaidi. Ni maandalizi mazuri tu katika upande wa uongozi.
Kipindi mnaahidi, ni nini kiliwavuta mpaka kuahidi kwanza hii kwamba kuahidi magari na sio kitu kingine chochote?
Vijana hawa wako camp, wako kambini, wanafanya mazoezi magumu, wanaumia. Na mnafahamu maisha ya kambini jinsi yalivyo, maisha ambayo hayako free kidogo, yana kujibanabana kidogo. Miezi yote miwili hii mitatu hapo kambini, maumivu yao, tuko na njia gani, dawa gani ya kuwapa hawa ili maumivu yapate kupungua? Tuko na njia pekee au dawa pekee itakayofanya walau kwa uchache mabondia hawa wawili kuwaponya maumivu yao ni kuwapa zawadi kama hii. Kimekutujia katika akili zetu vijana wetu hawa pekee ambao wanapigana mapambano ya kimataifa. Tuanze na hawa kwanza, tuwape kitu kama hiki ili kuwafuta au kuwaponya au kuwapunguzia au kuondosha kabisa maumivu ambayo wanapata wakiwa kule camp.
Bwana kiongozi, KO ya mama imetoa gari mbili tu kati ya mabondia takribani 11 kutoka Mafia, si ndio?
Ndio.
Kuna pressure baada ya kujua kuna magari, wakajua kuna KO kwa wale wa mabondia walikuwa wanapambania. Tumeona juzi KO zimekuwa chache. Kulikuwa kuna pressure yote baada ya kuwatangazia kwamba hii ina KO ina gari pia. Hakukuwa na pressure yote kwa mabondia.
Of course kwa mwanadamu hilo halikosekani. Ukiangalia kwamba kuna crowd kubwa ya watu imeingia katika ukumbi, wakati mwingine si rahisi kiasi hicho kwamba bondia hawezi kurelax, lazima kuna pressure fulani hivi, lakini tushajua kwamba nini tatizo. Tumekaa na macoach, tumezungumza nao na wao wameona kwamba shida iko wapi katika baadhi ya mabondia ambao hawa hawakupata KO na wanaweza kuifanyia kazi hivi sasa. Kwa hiyo pressure haikosekani katika mchezo wa aina yoyote ndugu yangu.
Kutoka hapa sasa, kituo kinachofuata tumesikia ni Dodoma. Tunakwenda na KO ya Mama Season 2. Ni nini kinachofuata? Tuambie.
Tumeweka kama surprise hivi sasa. Tuna mapambano mengi, tuna mapambano mwezi wa Desemba Dodoma, tayari maandalizi yashaanza na tutawaambia au tumejaribu kuficha kitu gani tunatoa katika hiyo season 2 ya Mama. Kwa hiyo naona na ningependa watu wasiwe na haraka zaidi kutaka kujua kitu gani, huenda ikapunguza ule uhondo na utamu wenyewe wa tukio lenyewe. Kwa hiyo tumeificha kidogo iwe kama surprise katika siku hiyo.
Kato Machemba anaendeleaje?
Kato tunaye na yuko na walimu zaidi na anapata maelekezo zaidi, kwa sababu bondia mzuri, kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo wanatakiwa warekebishe ili aje kuwa ili aweze kufikia yale ambayo wenyewe wameyaweka au sisi tumeweka kwenye tasnia hii ya ngumi kwa jumla.
Haondoki Mafia bwana.
Yupo, tuna maongezi naye, tuko naye, tutakaa naye chini pia kuliongelea hiyo, lakini bado tuko naye Kato Machemba.
Asante sana.
Asante sana, shukrani.
Bwana, chukua na hapa. Chukua na hapa. Wewe utakuwa unachukua tu. Mlete kadabra.
Shamaliza hapa, niondoke.
Bwana. Oya, salimini huyu bwana tulikuwa tunamkosa kosa.
Wa, Salmini hajafika hapo ujue.
Sasa leo tumempata.